Ebana, leo tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 ni siku ya kuandika historia kwa maana katika michezo barani Afrika, klabu pekee mwakilishi wa Afrika Mashariki tunaweza kusema hivyo kwa maana kwa nchi za Afrika Mashariki ni Simba Sports Club peke yake ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, na awamu hii ni michuano ya CAF Confederation Cup na Simba ndio mwakilishi pekee aliyopo katika hatua ya robo fainali. Tayari dakika 90 za Dar es Salaam hapa kwa Mkapa zimekwisha malizika na Simba aliondoka na uongozi wa goli moja. Anakwenda kufanya nini leo katika dimba la Orlando Pirates Stadium ili kuangalia jinsi gani anaweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Bwana, tupo na mashabiki wa Simba nao wametoa maoni yao kuelekea mchezo huu. Bwana kaka, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Wewe ndio mwenyekiti kipande hichi au?
Mimi ndo mwenyekiti wa kijiwe soka washua kijiwe soka Tegeta kwa ndevu. Ukumbi unaitwa Wembley Stadium. Wembley Stadium kisiwa cha burudani. Watu wajidai sana hapa. Wekundu wa Msimbazi Sports Club, kisiwa cha burudani. Pira biriani. Leo kuanzia saa 1 kamili. Majira saa 1 kamili tunakaribisha watu wengi, wadau wafike kwanza Wembley Stadium, waje kuna burudani ya mpira wa miguu. Simba Sports Club, wazee wa biriani, wazee wasiotuangusha, wanaojua kusambaza soka mpaka tunaburudika, wakipeperusha bendera yetu ya Tanzania, bendera mnyama mnyama, wakipeperusha ndani ya Soweto. Leo tunapata matokeo chanya au tunapata matokeo ambayo ni ya ushindi ya kutuvusha kuingia nusu fainali. Mwandishi, mara kwanza umesema kwamba ni mara ya kwanza Simba kugusa nusu fainali. Hapana, hapana, kukumbushe mwaka 1993 Simba Sports Club akitinga hatua fainali, hatua fainali akicheza na ASEC Abidjan ya Ivory Coast. Kwa Simba ni kawaida yake kufanya vizuri, Simba ni kawaida yake kupeperusha bendera ya Tanzania, Simba ni kawaida yake kutunyua mashabiki wa Tanzania, hajawahi kutuangusha Simba Sports Club mnyama. Na waomba wadau wafike kwa wingi, waangalie mpira biliani. Mpira biliani inapatikana Simba, mpira mzuri unapatikana Simba. Hakuna timu nyingine ya kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hata hawa wapinzani wetu wa Yanga wanajua kabisa hawa topolo. Mimi napenda kuwaita kapeto.
Utopolo.
Gani kapeto? Maana kapeto nini? Kabla kumbuka tangazo la nyuma kipindi kile kwenye maredio, kapeto maana ni wa nyumbani. Yaani yeye kapeto haendi shule, yeye ni wa nyumbani tu, hawezi kwenda kokote kimataifa. Aende kama kienda anaishia njiani, anarudi anakaa nyumbani. Kwa hiyo yeye ni kapeto tu. Sawa, yeye ni kapeto. Naomba kapeto atulie. Yeye baadaye ajiandae kushangilia wanaume wanafanya kazi yao.
Bana, mara ya mwisho Simba kukanyaga ardhi ya South Africa au katika jiji la Johannesburg alipigwa goli 4-0 na Kaizer Chiefs. Leo mnakutana na pacha wa Kaizer Chiefs. Hawa watu wanaunda dabi nambari 4 kwa ubora barani Afrika wanapokutana na Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Vipi, unauzungumziaje mchezo huu ambao mnaenda kushuka dimbani siku ya leo?
Ndugu mwandishi, mpira sasa hivi umebadilika. Ukiangalia historia kweli, mwaka jana tumepoteza kwa kufunga goli 4-0, lakini tushajua makosa yetu tunapo tulipokosea. Hatuwezi kurudia makosa yale kwamba tutaenda kufungwa tena. Leo tumejiandaa kwa sababu tayari tuna ushindi wa goli 1. Tunajua tunachoenda kutafuta leo ni nini. Tunaenda kutafuta matokeo kama matokeo chanya. Hata ukipata matokeo chanya sisi tunasonga mbele. Kwa sababu leo tunajua kabisa tuende kufunguka sana, ila tuende kushambulia kwa timing. Shida yetu tupate goli moja tu mapema. Tunajua tutafuzu kwenda hatua inayofuata, lakini leo tutapoteza kwa idadi tena magoli mengi hapana. Leo ni ushindi kwa kwenda mbele.
Kama ulivyonikumbusha hapo, Simba mechi ya kwanza ya shirikisho alicheza Zambia, alikubali kichapo cha goli 2-1. Lakini pia katika hatua ya makundi ametoa sare mchezo mmoja, tunakukubali kufungwa michezo miwili mfululizo akiwa nje ya ardhi ya Tanzania. Je, unafikiri kucheza nje ya Tanzania ndio kitakuwa ni mwisho wa safari ya Simba?
Kucheza nje tena kwa ndio mwisho wa safari ya Simba. Leo Simba na qualify, Simba taendelea mbele na Simba naenda finali kuchukua kombe.
Simba anashinda goli ngapi siku ya leo?
Simba leo, mechi ya leo Simba anashinda goli 1 au anapata 1-1.
Au anapata sare, si ndio?
Yeah.
Kikubwa unachoangalia ni matokeo ya kuqualify kwenda nusu finali.
Ya, ndo lengo letu sisi kwamba tupate matokeo ya kwenda nusu finali. Si matokeo ya kwamba hata tukipoteza, sisi hata tukipoteza kwa 2-1 ni kwamba tunasonga mbele. Kwa sisi lengo letu ni kwenda nusu finali.
Bana, watu wanasema BM3 hayupo siku ya leo, haruhusiwi kuingia South Africa, hivyo Simba haruhusiwi kuingia hatua ya nusu finali.
Simba ni timu kubwa sana. Simba ina kikosi kipana sana. Simba haijawahi kumtegemea mchezaji mmoja. Simba Simba ni taasisi kubwa. Kwa yoyote atakayepewa nafasi ya kutumika leo kufanya kazi uwanjani atacheza sawa sawa kadri alivyoagizwa na mwalimu. Kwa kila mmoja atakuwa agizwa na mwalimu.
Bana, mwananchi yupo pia ameungana na wanyama kuangalia jinsi gani. Bana, mnyama anatoboa siku ya leo.
Ah, leo sidhani kama natoboa.
Kwa nini?
Ile mechi ni ngumu sana si.
Kwa nini unasema mechi ngumu wakati wanacheza hao?
Mechi ngumu sana, mechi ngumu. Wale Orlando wanaujua mpira, sio mchezo.
Kwa hiyo cha msingi wenyewe asubirie Mayele aje kutetema.
Ah, sisi kama kawaida kila siku sisi tunajua kutetema.
Lakini wana Simba wanasema nyie mnaishia hapa, shughuli zenu zinaishia hapa tu, hamruhusiwi kufika Terminal 3 ile.
Ah, sio kweli. Hao ni maneno tu. Mwakani tunategemea tuchukue klabu bingwa. Sababu sisi tunajua ndio kila kitu.
Mwakani
Yanga.
Bana, ukiwa kama mwana Simba leo unafikiri mchezaji gani unategemea performance yake iweze kuwafikisha nyie nusu finali?
Aise pale mimi namuona kama Bwali atafanya mambo makubwa sana pale uwanjani pale.
Umemsahau Sako. Sako, wewe Sako baba. Hatari. Peter Banda.
Yaani mimi sio mmoja babu, yaani wote wanakiwasha. Yaani wote wapo kwenye fomu babu. Mchezaji gani wa Simba yupo kwenye fomu?
Kwenye mechi iliyopita Benjamin Mkapa hatukuwa na Onyango, hatukuwa na Kanuti, mtu kafa. Sasa leo Onyango yupo, Kanuti yupo. Leo Morrison hayupo. Tuna Sako, Banda, Mugalu juu yao. Kaka, shughuli imeisha. Nusu finali hii naiona.
Ngapi hizo tunapiga?
2-0. 2-0. Mugalu Sako leo mapema tu nakwambia hivi. Simba tukiingia hapa kombe kwa Mkapa linakuja.
Bana, hao ni mashabiki wa Simba, lakini kuna dada hapa pia na yeye, kuna dada pia ni mnyama, wanakuambia ni mnyama. Simba jike pia yuko hapa na yeye anahitaji kunguruma. Bana, mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Umejiandaaje na mchezo wa leo?
Kwanza anaitwa Monica au kwenye soka anaitwa Monica Mjaluo.
Monica Mjaluo.
Kwa leo nategemea ushindi. Yaani draw tu tunapita.
Ushindi wa kama goli ngapi?
Yaani sio hata na goli. Tunahitaji hata draw tu. Tuendelee kuwabeba. Wamezoea kubebwa.
Na bana, kwa mara kadhaa Simba amekuwa akivuka viunzi kwa sababu anakuwa anamaliza nyumbani, ila leo mpo ugenini na bahati mbaya zaidi hamna historia ya kushinda South Africa. Unafikiri hii inaweza ikawa ni sababu ya nyinyi kutopata matokeo mazuri siku ya leo na mwisho wa siku mkaishia safari yenu hapa?
Usiishi kwa historia, mambo yanabadilika sasa hivi. Kwa hiyo unaona hata mechi ya klabu bingwa wote walioko nyumbani wametolewa, wageni ndio wameshinda. Kwa hiyo subiri Simba jioni ifanye maajabu.